Yeah, I need your support. So my former name is Captain Obama Mshimuma. When you get there, YouTube, you can write Captain Obama, so you can notice on my wall there. And I want your support. Without you, I can't do anything. Yeah, let me see my life. Sina kitu nimechalala, nguo nazovaa zimepwayaya, ndugu marafiki wananichekaga, na vile sina nyota, yani mambo mbaya. Kuna muda naongezaga bidii, wananikwamisha ili mradi nisisikike mtaani, wana chuki mbaya, chuki mbaya sometimes.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeah, okay bani, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaingia hapa ni Mjiso na Ahmed Cortez aka mtoto wa Kongo, bila kusahau nyuma kamera nipo na Boni. Of course kwa leo kwenye screen ya Benety Media na kusogezea kijana mmoja machachari, ya kijana ambaye ameweza kuhaso kwenye mambo ya mziki na life yake bado ipo chini zaidi. Ya tumeweza kugundua kwamba ni mmoja wa vijana ambayo wana kipaji ndani yake, na tumekuja kuona kwamba ni mmoja wa kijana ambaye anaimba nyimbo za live. Of course tunataka tujue, je, ana kipaji au vipi? Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye Benety Media, follow, subscribe, channel, comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Yeah, thanks.
Mambo anasemaje?
Ah, Mungu mkubwa.
You know English?
Yeah, I do.
Naona mara nyingi unaongea sana, unachanga Kiswahili na Kiingereza. Vipi, unajua Kiingereza?
Yeah, najua.
Au sio?
Yeah.
Unaitwa nani?
Captain Obama Mshimuma.
Captain Obama Mshimuma. Ya, ndio jina ambalo umeweza kupewa na wazazi wako vipi?
Amna, sijapewa ila kuna baadhi kama Obama nimepewa hiyo captain na Mshimuma nikajiongezea mwenyewe.
Ndio. Au sio?
Yeah.
Kwa nini ukaweza kujiita Obama?
Obama nimepewa.
Ndio.
Nimepewa. Ila captain tu ndo nilijiongezea. Obama watu walinipa baada ya kuongea Kiingereza kama Obama wakaniita Obama.
Au sio?
Yeah.
Obama Captain of Mshimuma. Ya, pengine tungeweza kutujue hiyo Captain of Mshimuma ilitokana nini hapo?
Ni maamuzi yangu baada ya kuona nimepewa Obama, sasa nikajiongezea ile captain.
Ndio.
Yeah.
Siku ya leo imeanzaje kwa upande wako?
Imeanza vizuri, Mungu anasaidia.
Au sio?
Yeah.
Naona upo kimya sana kama ambaye hajatumia msosi. Vipi? Ushatumia msosi kweli?
Nishatumia.
Au sio?
Ndio.
Ya, mara nyingi ni vizuri uwe naangalia kamera ili ambao wanakucheki wawe na kutizama, au sio? Na tungelipenda tujue ya hivi una muda gani kwenye muziki?
Sasa hivi na miaka kama 5 kwenye mziki.
Au sio?
Yeah.
Ya, na upo kwenye nafasi gani haswa kwenye muziki?
Bado nipo chini maana sijajulikana na watu wengi, watu wengi hawajanifahamu kabisa.
Ndio.
Yeah, nipo chini kabisa.
Yeah, of course, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, MG Sonami tena na kwenye screen ya Benety Media na kusogezea Obama of Mshimuma, mmoja vijana machachari ambaye anaweza kutamka lugha ya Kiingereza kwa makini na ni mmoja wa kijana ambaye ameweza kuwaso kwenye muziki, na tunataka tujue, je, ana kipaji ndani yake au vipi? Yeah, tungelipenda tujue Obama Mshimuma, maana tukiangalia life yako bado ipo chini sana, na kwenye nafasi yako ambayo uko nayo unatamani uwe na msanii gani hapa kwetu Kempo ili aweze kukutoa kwenye muziki?
Amna, hapa sitamani yoyote.
Ndio.
Yeah, maana hakuna wajuzi kabisa, hakuna watu ambao wanajua.
Ndio.
Yeah, yani wengi wanajaribu jaribu ila hawajui. Kwa mtu ambaye hajui hawezi kukupushi.
Ndio.
Yeah, kwa hapa sitamani yoyote.
Okay.
Yeah.
Ya, kwani unaimba nyimbo za namna gani? Unaimba Kiingereza au Kiswahili?
Yeah, mi naimba nyimbo tofauti tofauti, naimba za Kiingereza, naimba na za Kiswahili, ila sasa hivi napiga cover tu, natumia cover zile za wasanii wa Marekani ndo naziimba live afu na posti kwenye account yangu.
Ndio. Ndio.
Yeah, ila na za kwangu ambazo nimeandika na zingine nimerekodi studio sija posti.
Ndio.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Ya, mara nyingi TikTok kwenye challenge zako tunaweza kuona mpiga gita. Je, yule mpiga gita waga unamlipa au vipi?
Amna, yule simlipagi, maana yule ni ndugu yangu, jamaa langu Mshimuma kabisa.
Ndio.
Yeah.
Mara nyingi waga anakupigia gita ndio unakuwa unafanya zile challenge.
Ndio.
Au sio?
Ndio kabisa.
Yeah, hivi umeshakuwa na challenge ngapi ambazo zisha kwenye kukupush mpaka baadhi ya watu wengine wakakufahamu?
Zipo sasa hivi zipo kama 10.
Ndio.
Yeah, maana naimbaga hizo cover dakika moja, yani ndo naita kama challenge maana ni dakika moja.
Ndio.
Yeah, na zinanipushi mdogo mdogo. Kuna baadhi ya watu wanakubali kazi yangu na wanasema kweli Mshimuma jikaze.
Ndio.
Yeah, utafikia malengo.
Yeah. Kwenye maisha yako ya muziki akuja kutokea mtu fulani na kuja hapa nyumbani na kusema kwamba dogo, kwa jinsi una kipaji inatakiwa twende hivi. Akuja kutokea mtu fulani.
Aliwahi kutokea kipindi cha nyuma, yeah, ila yani hakusaidia chochote.
Alikuwa ni nani?
Alikuwa ni brother wangu ambaye alikuwa anaitwa Pasco.
Ndio.
Yeah, akajitokeza akasema nitakusupport ni kuunganisha na jamaa wa Marekani, lakini alivyoniunganisha jamaa mwenyewe hakuwa serious, kwa hiyo mambo akaenda hivyo tu.
Yeah. Hivi unatamani kipi hasa kwenye maisha yako ya muziki?
Sasa hivi nahitaji support, nahitaji watu wa kunisupport, ili wanisupport kupitia account yangu, maana na account.
Ndio.
Yeah.
Asio.
Yeah.
Yeah. Basi ni vizuri sana na ni Obama Mshimuma, mmoja wa vijana ambao upo vizuri, hata nikikucheki you are good. So ingekuwa ni vizuri tupatie hata nusu ya challenge mashabiki zako waweze kuona je, ndani yako mna kipaji au vipi, au sio?
Yeah. Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae everywhere, yeah. Reggae in chain, reggae in church, everybody like she. They try to kill it many years ago, killing a prophet of reggae, destroy the prophet of reggae.
Au sio?
Nobody can stop reggae.
Yeah.
Yeah, I guess everyone know this song. Yeah, nadhani watu wengi wanajua Nobody Can Stop Reggae.
Yeah.
Nyimbo ya Lucky Dube.
Hata mimi naifahamu hiyo.
Yeah.
Lucky Dube.
Yeah.
Ya, vipi tofauti na Lucky Dube, una wimbo wako ambao unauandaa wa Kiingereza?
Nipo na nyingi ambazo nimeandaa Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo ulikuwa nataka nipige hata moja kati ya nyimbo zangu?
Yeah, of course.
Yeah, let me see my life. Sina kitu nimechalala, nguo nazovaa zimepwayaya, ndugu marafiki wananichekaga, na vile sina nyota, yani mambo mbaya. Kuna muda naongezaga bidii, wananikwamisha ili mradi nisisikike mtaani, wana chuki mbaya, chuki mbaya. Sometimes na pray kwa God aniondolee mikosi, nipate hata tonge Mshimuma. Yeah, hiyo inaitwa My Life.
Wow. Au sio?
Yeah.
My life, maisha yangu.
Yeah. Yeah, ndo nyimbo yangu ya kwanza hiyo.
Au sio?
Ndio.
Okay, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Anaingia hapa ni ndugu yako tena Tsunami. Na kama umeweza kumsikia Captain Obama of Mshimuma, ya life ni kama maua ndugu yangu, yanaponyakua sometime waga inazingua. So kama umeweza kumsikia kwamba ye anaweza au vipi, utaweza comment hapo chini kama anaweza, na kama utakuwa na uwezekano wa kumsupport. Welcomes to Obama of Mshimuma. Vipi, una kitu cha kuambia mashabiki zako?
Yeah, naweza kuambia ni yeah, kitu kikubwa ni kwamba ni support, maana hii kazi inahitaji support na support ni watu.
Ndio.
Na cha pili wani search, yani wani support kupitia account yangu, wanitafute pale Captain Obama tu wataona kazi zangu ambazo naimba live.
Ndio.
Na namba zangu za simu naweza kuwatajia ya 076 90 92 348 ndo namba zangu za WhatsApp.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipaji kipo, kikubwa ni support tu. Kipaji kipo kikubwa sana, yani sijui kama kuna ambaye amenizidi hapa camp.
Au sio?
Yeah.
Ya vipi, unaweza kawaambia hata Kiingereza nini wajue kwamba unaongea Kiingereza?
Yeah. I need your support. So my former name is Captain Obama Mshimuma. When you get there, YouTube, you can write Captain Obama, so you can notice on my wall there. And I want your support. Without you, I can't do anything. Yeah.
Au sio?
No.
Nakubali sana ndugu yangu. Yeah, okay, thank you all of you. My name is Tsunami Records. I greet all of you. So thank you of Benety Media. Welcomes of Benety Media ili uweze kupata vitu vizuri kupitia channel yetu. Thank you.